Na ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bawacha, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Halima Mdee, pamoja na wanachama wengine wanane wa chama hicho wamepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusomewa mashtaka mawili ya kukusanyika kinyume cha sheria pamoja na kutotii amri halali ya polisi ya kutawanyika. Akiwasomea mashitaka hayo, wakili wa serikali Mohamed Salim amesema Mheshimiwa Mdee pamoja na washitakiwa wengine wanane waliokusanyika Oktoba 4 mwaka huu katika mtaa wa Ufipa Kinondoni, Dar es Salaam kwa lengo la kuelekea Ikulu jijini Dar es Salaam walikataa amri halali ya polisi ya kutawanyika. Washitakiwa wote 9 wamekana mashtaka, ambapo upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na washitakiwa hao watasomewa maelezo ya awali Oktoba 21 mwaka huu katika mahakama hiyo. Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa kata ya Oysterbay jijini Dar es Salaam umeelezea kufanikiwa kuondoa kero za ukahaba katika fukwe za Koko ambazo zimekuwa zikitumika kwa vitendo hivyo pamoja na vitendo vingine vya kiuhalifu. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Oysterbay Peter Mushi wakati akiongelea uimarishwaji wa ulinzi katika mtaa huo na katika fukwe za Koko zinazotumiwa na wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam.
Sio kila wakati tunakuwa katika mazingira yale yale. Kwa mfano, Oysterbay Guard 10 wanavaa uniform, 10 hawavai uniform. Lengo ni kwa sababu kuna vijana wanakuja kucheza kamari kule, kuna vijana wanakuja kufanya vitendo vya ajabu ajabu kule. Sasa mara nyingi ukiwa umevaa uniform inamtambua. Kipindi hiki kwa kweli ni sikukuu ilikwenda shwari kabisa, hakuna kitu chochote ambacho kimetokea ambacho kilihatarisha usalama. Kwa kweli hali ya usalama katika mtaa wa Oysterbay usiku na mchana ni amani tu. Na ili kudhihirisha hayo ni matukio. Sidhani kana kwamba ushasikia tukio lolote la ajabu katika mtaa wa Oysterbay. Na hii ni kwa sababu tumeimarisha ulinzi. Ulinzi kwangu mimi ni jambo namba moja. Na ndio maana hata wale dada poa hawakanyagi katika eneo hili kwa sababu wanajua dakika moja kwake itakuwa ni balaa kubwa sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Msasani bonde la Mpunga jijini Dar es Salaam wameishukuru manispaa ya Kinondoni kwa kukarabati barabara ya Maandazi ambayo kwa sasa wamesema kuwa imekuwa msaada mkubwa kwao. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wameiomba manispaa ya Kinondoni kufanya maboresho zaidi kwenye barabara hiyo ili kuondoa vikwazo vya hapa na pale katika matumizi ya barabara hiyo ambayo kutengenezwa kwake kumewasaidia wakazi wengi wa Dar es Salaam.
Wakazi wengi wa kata ya Msasani tulikuwa na malalamiko makubwa kwa ajili ya hii barabara. Yaani tunaishukuru manispaa ya Kinondoni na diwani wetu kwa kupitia Chama cha Mapinduzi alivyoisimamia kwa umakini barabara hii. Yaani tunashukuru sana. Na mpaka sasa hivi nadhani uboreshaji unavyozidi kuendelea, pia wenye manyumba waliokuwa pembezoni mwa hii barabara nadhani kodi zinapanda.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.